Gloomy Sunday, Jumapili ya Huzuni, wimbo uliotungwa na Rezső Seress Rudi Speiser, msanii kutoka nchini Hungary mwaka 1933. Rezső alitunga maneno ya wimbo huo na kupiga mwenyewe ala ya huzuni ya wimbo huo baada ya kuachwa na mpenzi wake. Inaelezwa kwamba kitendo cha kuachwa na mwanamke aliyekuwa akimpenda sana kulimfanya apatwe na huzuni kali na msongo wa mawazo, na katika kipindi hicho ndipo alipopata wazo la kutunga mashairi na baadaye kutengeneza wimbo huo. Kwa sababu aliuimba akiwa na huzuni kali, wimbo nao ulijawa na hisia kali za mtu aliyelalamika kuvunjwa moyo na mpenzi wake, akifananisha kitendo cha kuachwa kuwa ni sawa na kufiwa na mpenzi aliyekuwa anampenda sana. Awali ulionekana kuwa ni wimbo wa kawaida wa huzuni, lakini matukio ya watu kuyakatisha maisha yao baada ya kusikiliza wimbo huo mara nyingi kwa kurudia rudia, matukio hayo ya watu kuripotiwa kufariki yalianza kuripotiwa, wengine wakiacha kabisa ujumbe kwamba wamejiua baada ya kusikiliza wimbo huo. Miaka miwili baadaye, serikali ya Hungary iliupiga marufuku wimbo huo, lakini hata hivyo tayari ulikuwa umeshasambaa sana kiasi kwamba watu bado walikuwa wakiendelea kusikiliza, hasa hasa pale mtu anapotokea ameachwa au ameumizwa na mpendaye. Sifa za wimbo huo zilianza kusambaa duniani kote mwaka 1936 na wanamuziki wa Marekani na Uingereza waliutafsiri wimbo huo kwa lugha ya Kiingereza kutoka lugha ya awali ya Kihungary. Bado tatizo lile lile lilikuwa linaendelea hata kwa matokeo yaliyotafsiriwa. Watu waliendelea kujiua baada ya kusikiliza wimbo huo mara nyingi na mara kwa mara. Mwanzoni mwa miaka ya mwaka 1940, toleo la Uingereza la wimbo huo lilipigwa marufuku nchini Uingereza baada ya idadi ya watu waliokuwa wakijiua kuzidi kuongezeka, lakini Marekani na sehemu nyingine duniani wimbo huo uliendelea kupigwa. Miaka michache baada ya wimbo huo kumpatia mafanikio makubwa na kuwa gumzo dunia nzima, Seress aliamua kumtafuta mwanamke aliyemwacha na kusababisha atunge wimbo huo. Lengo lake kuu lilikuwa ni kujaribu kumbembeleza ili warudiane, kwani kama ni pesa tayari alikuwa nazo baada ya wimbo huo kuwa maarufu dunia nzima. Hata hivyo, katika hali ya kustajabisha, inaelezwa kwamba Seress alipofika mahali alipokuwa akiishi mwanamke huyo, alikuta watu wamejaa. Baadaye ikabainika kwamba mwanamke huyo amekunywa sumu na kujiua, na kwenye chumba alichojiulia ilibainika kwamba alikuwa akisikiliza wimbo huo, na pia aliacha ujumbe wenye maneno mawili ambazo ndo kama sababu za kujiua kwake. Maneno aliyoacha aliandika Gloomy Sunday. Inaelezwa kwamba Seress alibaki na hatia kubwa ndani ya moyo wake, akiamini kwamba yeye ndiyo chanzo cha kifo cha mwanamke huyo, na mwaka 1968 naye aliamua kuyakatisha maisha yake kwa kujirusha ghorofani kupitia dirisha la chumba alichokuwa akiishi nchini Budapest. Seress aliacha ujumbe kwamba ameamua kuyakatisha maisha yake baada ya kuona wimbo aliotunga umekuwa sababu za watu wengi kujiua, hivyo anahisi ana hatia kubwa ndani ya moyo wake, akiwaomba radhi ndugu na marafiki wote waliojiua kwa sababu ya kusikiliza wimbo huo. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Asante sana kwa kunichagua, asante sana kwa kuendelea kunisapoti. Leo nina kitu kipya ambacho naomba nikufahamishe. Nimeanzisha akaunti mpya ya YouTube na hii akaunti inaitwa Davistar Mata Historia. Lengo zaidi la kuanzisha akaunti nyingine, kwa sasa nataka nitenganishe story na makala na simulizi. Kwenye hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia na kuwa naweka makala za kusisimua zaidi na zile za kutisha zaidi, lakini yote ni matukio ya kweli ambayo yamewahi kutokea duniani. Kwa hiyo kama ulivyonisapoti katika akaunti yangu ya zamani ya Davistar Mata, naomba hivyo hivyo unisapoti katika hii akaunti mpya ya Davistar Mata Historia. Cha kufanya, naomba ingia YouTube, andika kwa jina la Davistar Mata Historia, utaiona. Halafu subscribe na kisha bonyeza kengele ili uweze kupata taarifa kwa kile ambacho nitakuwa na kiposti kila mara. Kingine, nimeanzisha group langu la WhatsApp kwa ajili ya historia pia, na kukaribisha kwenye hili pia. Gharama ni nafuu zaidi, 2500 ambao ni kwa mwezi tu, kiasi ni kidogo kabisa. Karibu sana tuweze kujua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu historia ndo ambazo waga zinatuwezesha sisi tujue tumetoka wapi, tunaenda wapi na tuko wapi. Mimi naitwa Davistar Mata, nikushukuru sana kwa kunisapoti. Endelea kunisapoti kwa sababu still bado nahitaji support yako, bado nahitaji support yako. Kwa hiyo nakuomba sana, asante sana, Mungu akubariki sana.